Yes, tuko na Mtumbadi Dingano. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuweza kutupa mawili matatu kuhusiana na vile ambavyo vinaendelea huko mtandaoni. Bana Dingano, ni aje?
Fresh.
Kama kawa.
Good kabisa.
Bana, sasa hivi nasikia mji umekuwa wa moto sana, kila kona Komasava, Komasava. Watu wanasema kwamba ndio ambayo ngoma inaenda ku take headlines mwaka mzima, ndio hit ya mwaka Komasava. Ukiwa kama mdau wa mziki unaizungumziaje hii ngoma mara baada ya kusikia?
Ngoma ya kawaida tu.
Yaani hizi comment za watu kwamba hiyo ndio ngoma ambayo ya mwaka sasa ni za uongo.
Sasa lazima wajifagilie ili mambo yaende sawa. Ila kwangu mimi sijaona utofauti wowote kwenye ile ngoma, sijaona ubunifu wowote kwenye ile ngoma. Ni mapiano kama mapiano mengine tu, sawa bana? Na sio piano hizo kusema labda zinaweza katake over kama unavyofikiria, no. Piano la Bongo Flava ambayo tutaishi maisha marefu ni Teacher Konde tu basi.
Yaani yeah.
Yaani ninavyozungumzia piano, piano ni muziki wa South Africa, sawa? Biti piga piano, sawa? Unachoimba imba Bongo Flava. Sio, unanielewa? Umelicheki hiyo Single Again?
Single again, yeah. Yeah.
Umelicheki Teacher Konde? Hizo ndo piano ambazo zitaishi maisha yote. Sio shoe, sio nini. Anaweza kapiga mapiano mengi sana hapo, tanikosha nini nini nini, sijui kina Shua na Diamond, sijui nini. Wengi sana waliingia kwenye mapiano hapa, lakini hamna piano ambayo itaishi maisha marefu kama Teacher Konde na Single Again. Kwa sababu Single Again ni piano la Bongo Flava. Teacher ni piano la Bongo Flava. Tunavyosema piano, hizo ni nyimbo za Kisauzi. Piano hutumii nguvu kuna kuimba. Wewe ukisikiza hii ngoma na ukiangalia mazingira yakoje. Piano huwezi kutumia nguvu. Umenyelewa? Na ndo maana wabongo wengi wanapiga piano. Umeona kama piano za Chino Wana One.
Yeah.
Chino Wana One anachanganya piano, Bongo Flava, kizuri. Unajua zile? Ya, kwa hiyo kunakuja kitoka kitu kizuri. Kama Asake yule wa Nigeria. Sawa?
Yeah.
Anapiga piano, anachanganya kikwao, anachanganya muziki wa Nigeria. Ngoma inaondoka. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ni ngoma ambayo kama ulivyozungumza, au sio bana? Kwamba mimi mwenyewe naisikia, au sio bana? Na watu wengi wana shout out nini fresh. Sio mbaya, lakini sio kwamba eti ndo ngoma ambayo itakuja kutake over au labda ndo labda naweza nikasema ndo hit ya no, bado. Bado jomba. Ile sio hit. Unajua hit wewe? Hit song.
Yeah.
Hit song kama mwenyewe. Mbona Single Again babu?
Yaani usimshirikishe.
Wala. Diamond mwoga. Hii ngoma angekoma mwenyewe. Mbona kashirikisha watu? Shu mbona kashirikisha watu? Single Again limeshirikishwa na mtu? Limepigwa na Bakola hii?
Moja.
Teacher Bakola hii?
Moja.
Lazima ngoma iende. Sasa wewe unataka tagi ubavu. Maana yake unajua kabisa wewe uwezo una. Si ndio? Sio kwa ubaya, si ndio bana? Lakini kuna hiti ambazo unatakiwa yeye kama yeye azitafute yeye kama yeye. Kama zile tunazojua sasa kipindi cha nyuma. Umeelewa sijui? Hamna hiti ambayo unaweza ukaipata umeshirikisha wasanii. Hatuwezi kuita hiti sisi.
Kwa maana unataka kuniambia sasa hivi Diamond bila kushirikisha
Sawa. Wewe umelicheki buga. Buga la Kiss Daniel.
Yeah.
Bakola la mtu nani? Wako ngapi mule? Ngoma imeenda duniani. Sasa hivi kuna nyimbo moja hivi ya Chick. Sawa bana, inapigwa pigwa sana hapa sasa hivi, nikienda TikTok, nikienda YouTube, nikienda wapi, kuna ngoma moja hivi ina hit sana hivi. Na sisi Nigeria sijui Chick, sijui nani, sijui ngoma moja ina hit sana. Ipigwaje ile ngoma ile? Ina hit sana sasa hivi mtandaoni. Yaani ndo bakula ambayo linafanya kazi duniani sasa hivi. Umeelewa? Sio ulipe milioni 2 challenge, sio utoe milioni 1, sio 500,000. Sawa bana. Ngoma mzuri ni ile ambayo inaondoka yenyewe. Wewe umeshamwona Harmonize anatoa hela kuna challenge. Huko si tushavuka huko.
Watu wenyewe wanajirekodi wenyewe.
Watu wenyewe wanacheza na mitandaoni watu wanatafutana. Umeelewa sijui? Usianze kutangaza dau. Ukianza kutangaza dau maana yake wewe upepo wako uamini.
Kwani Diamond analipa watu kufanya challenge?
Sana. Mapozi na Misa ameandamana yule. Au kumbuki?
Kibeseni.
Kibeseni mara za Elisa na mosho miguu. Unaona Masai na wao wanaoshana miguu hivyo. Kwa hiyo Manara alisema ataweka milioni 1, tunajua mtu akipatia, Diamond mwenyewe akiweka milioni 2. Kwa hiyo hela juu ya hela. Umesoma? Sasa mziki mzuri utakiwe kubalance na gadi. Umeelewa? Uache utembee wenyewe. Chukua hichi. Orodhesha mapiano yote, chukua Teacher Konde. Achana Single Again, chukua Teacher Konde tu.
Ngoma nzuri yenyewe tu inatembea.
Ngoma yenyewe inatembea pasipo machallenge, machallenge ya nini hivyo vitu waacheni wenyewe TikTok kana watu wamenunua simu kwa sababu gani? Kwa hiyo wewe upate shida ya kutaka ulinzi wa watu. Why?
Dude linaenda.
Pambana wewe kama wewe.
Dude linaenda Dingano.
Nisikilize nikwambie kitu. Sawa bana. Mara mwisho Harmonize amepiga show wapi?
Mara mwisho Ya, amepiga EFM pale.
Miaka 10 ya Mejizo. Aliondoka na nini?
Kijiji.
Ehe. Hapa Kijitonyama hapa, Mwambino aliondoka na nini? Sungu sungu tu wale. Mpaka Chidi Benz anasema nilijaza hapa. Au nakosea? Sio mimi. Mimi naongea tu. Tunaona kwa macho. Show ilibuma ile pale. Na afu yeye ndo aliibeba. Kwa nini watu hamna paka Kijitonyama?
Atuambia tajiri anakuja bosi.
Kwa nini pale mambo yalikuwa funika kombe manalamu wapite? Kwa nini? Lakini umeona show alizopiga Harmonize? Mpaka kuna wasanii wamekosa kupanda stejini ujue. Dulla Makabila kaandika waraka mkubwa kumwandikia Majizo ujue. Sawa? Anatakiwa pande saa 4, anatakiwa pande saa 11 akakataa. Sawa? Watu wanamwambia Harmonize usishuke.
Hawataki Harmonize.
Tunahitaji burudani. Wewe ndo, yani sisi tumekufuata wewe. Ah, wataimba. Tunamtaka Makonde hapa ndani tuburudishe, tufunge show tukalale. Umeona bomu lilofanyika pale? Sawa. Sasa kwa nini ile show ya kampuni ya bia imeshindwa kushona na wasanii walikuwepo kama pale? Kwa nini? Wewe umejiuliza swali. Time ikiisha imeisha babu. Na ndio maana anaforce kupiga makolabo watu wanne wanne, watatu watatu, watano watano, mradi apate vibe. Lakini hana uwezo wa kusimama mwenyewe sasa hivi Mwambino. Chukua hicho.
Lakini ile show bwana ilipita pale Kiki na Sara nini, mtu ale ambaye alimpenda.
Kwa nini wewe umlete Sara wa zamani na umtajataja Harmonize muda wote? Pambana wewe kama wewe. Harmonize unamtaja wa nini? Wajukuu zako wa nini? Wewe unawajua wajukuu wewe? Eh? Harmonize wa nini anamtaja? Eti miaka 15 sijui ya familia ukoo sijui nini sijui nini. Milioni 600 ulizochukua zile. Ushazisahau. Sasa hivi unataka familia. Wakati umechukua 100, 200, 300, 400, 500, 600.
Lakini si biashara.
Ni utajiri wa mtu huo. Hamna msanii yoyote Afrika Mashariki na Kati hii ambaye ametoa milioni 600 kaendelea kusurvive. Nitajie nani? Mavoko yuko wapi? Mavoko 150 imeshindwa kutoka pale. Wamempoteza, anapiga show za chaka tu chaka. Nani hao? Wale wale. Kwa hiyo kwanza wanatakiwa watoe kibanzi chao kwanza ndio waione boriti wenzao. Umeelewa? Na ndio maana anaweza kumwambia sitaki mnitajetaje. Fanyeni mambo eh? Sawa. Wewe umechukua milioni 600 alafu bado unataka tuje kupambana kwenye show yako ya miaka 15. Iko kitu hakiwezekani. Ukimwaga mboga tumemwaga ugali. Kwa hiyo ukijiuliza swali lako la hii sijui Komasava, kwani Komasava yule Mr. Mwanya salishaimba hiyo?
Mr. Mwanya tena.
Eh. Au ngoma Mr.
Mwiko Mwanya, bonjour, bonjour.
Mwanya hujui? Eh?
Ya kwake inaitwa bonjour.
Achana Bonjour bana. Mr. Mwanya hii ngoma nani? Hii Kasava ni Komasava nani?
Komasava ya Diamond.
Ah ah. Mr. Mwanya. Bonjour. Komasava, sijui nini, sio zile. Ya, yeye kadokoa dokoa mule, au sio bana? Kapita nayo. Sio kwa ubaya, lakini mpaka lini haya maisha kusampa sampa nyimbo za watu? Umiza kichwa. Sawa bana? Leta na idea mzuri. Umeelewa sijui? Usituletee mambo ya kusampa sampa. Oya, sisi ambao tunafuatilia muziki, mimi sijaona nyimbo pale.
Lakini Estukizi mwenyewe anasema ni nyimbo imetungwa muda tangu kipindi cha Ramadhani, chungu cha 25.
Sasa Stukiza ataongea nini? Stukiza Nesa na brand bana biashara yake. Ataongea nini? Wewe ukimfuata Stukiza ataongea nini? Lazima brand biashara. Lazima afanye kile kitu ambacho yeye anaona kwake kiko sahihi. Umeelewa sijui? Atakwambia hii ngoma ilitungwa jana tu. Au atakwambia hii ngoma mbovu wakati yeye ametengeneza. Kwani bingwa kusample nyimbo, bingwa kusample beat za watu hapa Tanzania nani? Si Stukiza? Au?
Estukizi huyo ambaye anasema ndio namba 1 Afrika Mashariki.
Ndo no, hawezi kuchukua namba 1 Afrika Mashariki na Kati kwa sababu beat zake nyingi ana sample. Kama sio yeye basi msanii anamwambia nataka beat hii.